Kama umewahi kuiona, kuishika au kuitumia noti ya dola 100, basi mbele ya noti hiyo kuna picha ya mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo wa miaka 70 mpaka 80. Chini ya picha hiyo kuna jina linasomeka Franklin. Je, huyu ni nani na kwa nini picha yake ipo hapo? Na historia inaonyesha Franklin hakuwahi kutawala, yaani hakuwahi kuwa rais wa Marekani. Kwa nini picha yake ipo hapo? Wote tunafahamu rais wa kwanza wa nchi ni George Washington. Mara nyingi tumezoea kuona picha za marais zikitumika katika fedha kwenye nchi nyingi duniani, hasa wale marais wa kwanza ambao wanatambulika kwa mchango wao mkubwa katika kuhakikisha nchi hizo zinakuwa vizuri kiuchumi. Yaani hao ndio waliotengeneza mifumo katika nchi hiyo. Sio kila rais anawekwa katika fedha, ila ni marais wachache ambao wanakuwa na michango mikubwa katika taifa husika. Mara nyingi hao wanaitwa ni baba wa taifa. Kwa nini Franklin yupo hapo ingawa hakuwahi kutawala wala kuongoza nchi ya Marekani kama rais? Jina lake halisi anaitwa Benjamin Franklin. Alizaliwa Januari 17 mwaka 1706 nchini Boston, Marekani. Alifariki Aprili 17 mwaka 1790 Philadelphia, Pennsylvania, Marekani. Benjamin Franklin alipata umaarufu mkubwa sana katika nchi ya Marekani kutokana na uwezo wake mkubwa wa kiakili aliyokuwa nao. Kwa sasa tunaweza kusema alikuwa ni mtu mwenye IQ kubwa sana Marekani. Benjamin Franklin alijizolea umaarufu kutokana na uwezo wake mkubwa wa uandishi, uchapishaji wa vitabu, mgunduzi na uanasayansi. Lakini jina lake la Franklin katika siasa alitaacha kukumbukwa katika nchi ya Kimarekani. Alikuwa mwanasiasa na mwanadiplomasia aliyosaidia Marekani kupambana dhidi ya utawala wa Waingereza. Huyu ndio Benjamin Franklin. Baada ya kufikisha umri wa miaka 18 alienda nchini London, Uingereza, huko kwa kaka yake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la James Franklin. Huyu alikuwa anamiliki kiwanda cha uzalishaji na utengenezaji wa magazeti. Ndipo Benjamin Franklin alijipatia ujuzi kutoka kwa kaka yake. Ndipo alipoanza kujihusisha na masuala ya uandishi wa magazeti na vitabu. Ndani ya mwaka mmoja Benjamin Franklin aliweza kutengeneza magazeti mengi, vitabu vingi, baada ya kupata ujuzi mkubwa kutoka kwa kaka yake nchini Uingereza. Baada ya miaka miwili aliamua kutimkia Marekani katika mji unaojulikana Pennsylvania. Huko alianzisha gazeti lake aliloliita kwa jina la Pennsylvania Gazette. Gazeti hili ni moja kati ya gazeti kubwa ambalo baadaye likaja kutumika na wakoloni katika kusambaza habari zao. Lakini si hivyo tu, kitabu chake kikubwa kilichoandikwa kwa mithali na misemo kilichoitwa Poor Rich Dad Almanac nacho kinasemwa moja kati ya kitabu pendwa nchini Marekani ambacho kina historia nyingi katika nchi hiyo. Kitabu hichi kina misemo ambayo mpaka hivi leo inatumika. Kwa mfano, msemo wa "Time is money" mpaka leo hii unatumika duniani kote. Haya yote alifanywa na Benjamin Franklin ambaye tunamuona kwenye noti ya dola 100 ya Kimarekani. Ilipofika mwaka 1748, Franklin alifanikiwa kutengeneza pesa nyingi kutokana na shughuli zake za uandishi na uchapishaji wa magazeti na vitabu. Akawekeza pesa hizo kwenye sayansi na uvumbuzi. Franklin baada ya kuwekeza kwenye sayansi na uvumbuzi aligundua vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho kinatumika mpaka hivi sasa ni pamoja ni waya wa earth ambao waya huu unatumika kwenye majumba yenye umeme ili kukinga nyumba dhidi ya radi. Ukiangalia nyumba nyingi kuna waya ambao unatoka kwenye nyumba unaelekezewa chini. Waya huu unaitwa waya wa earth. Kazi ya waya huu ni kuhakikisha nyumba inakuwa salama wakati wa radi. Huu waya uligunduliwa na Benjamin Franklin. Lakini si hivyo tu, katika uvumbuzi wake wa sayansi na teknolojia, Benjamin Franklin aligundua chaji za asi na chanya ambazo mpaka hivi leo zinatumika duniani kote. Lakini pia wote tunafahamu rangi saba za mwanga, yaani prism. Hii nayo iligunduliwa chini ya Benjamin Franklin katika nyakati zake. Huyu ndiyo Benjamin Franklin, mwandishi, lakini pia mwanasayansi. Ndiyo maana anatajwa kuwa ni moja kati ya mtu mwenye akili nyingi sana nchini Marekani. Baada ya kufika mwaka 1736, Bwana Franklin alianza kugeukia siasa taratibu taratibu pamoja na masuala ya kidiplomasia. Mwaka 1756 Bwana Franklin alijiingiza moja kwa moja kwenye masuala ya siasa nchini Marekani. Hivyo anatajwa kati ya mtu muhimu sana katika kuhakikisha Marekani inapata uhuru. Bwana Franklin yeye ndiye aliyotengeneza azimio la uhuru la Marekani, yaani American Declaration mwaka 1776. Baadaye aliteuliwa kuwa balozi wa Marekani nchini Ufaransa. Huyu ndiye alifanikisha kuundwa kwa umoja wa kijeshi kati ya Marekani pamoja na Ufaransa ulioitwa Franco American Allied. Hili ni jeshi ambalo lilikuwa limesaidia sana nchi ya Marekani katika kupambana dhidi ya jeshi la Uingereza wakati wakigombania uhuru kutoka mkononi mwa wakoloni hao. Benjamin Franklin baada ya kuteuliwa kuwa balozi alienda kwa mfalme wa Ufaransa King Louis wa 16 kumwomba msaada wa kijeshi, ndipo alipofanikiwa, na hapo kukawa na mahusiano mazuri kati ya Ufaransa pamoja na Marekani. Hivyo Wamarekani walipata msaada wa kutosha kutoka kwa jeshi la Wafaransa ili kupambana dhidi ya ukoloni wa Waingereza. Mwaka 1783 Bwana Franklin alisaidia kusaini kwa mkataba ambao ulionyesha mwisho wa utawala wa Waingereza nchini Marekani. Ndipo Marekani walipata uhuru rasmi kutoka kwa wakoloni wa Waingereza. Ilipofika mwaka 1785 alirudi Amerika akitokea Ufaransa kama balozi. Aliendelea kutengeneza mifumo ya kisiasa, kikatiba ndani ya Marekani. Ndiyo maana mpaka leo anatajwa kati ya mtu muhimu sana katika taifa la Marekani. Vinyago vyake na masanamu yake yameenea kila pande ya nchi ya Marekani. Katika kipindi hicho chote, James Franklin alifanikiwa kuanzisha chuo kikuu, chuo maarufu sana nchini Marekani kinachoitwa University Pennsylvania. Mpaka leo hii chuo hicho kipo, lakini hichi chote kilianzishwa na James Franklin. Lakini hiyo haikutosha, maktaba ya kwanza ya umma nchini Marekani ilianzishwa chini yake. Lakini pia kampuni ya kwanza ya insurance ya bima pamoja na kampuni ya uzimaji moto ilianzishwa katika kipindi chake. Vilevile anakumbukwa kwa maneno yake ya hekima kama vile "Time is money, invest in knowledge for best interest" zinazotumika mpaka leo hii. Japo aliwahi kushika vyeo vingi vya uongozi serikalini, lakini hakuwahi kuwa rais wa nchi hiyo. Kwa kile kinachoaminika, afya yake haikuwa sawa, ndiyo maana nafasi yake ikachukuliwa na George Washington. Lakini kiuhalisia, Benjamin Franklin huyu ndio baba wa taifa. Huyu ndiye aliyepaswa kuwa rais wa kwanza wa nchi ya Marekani. Rais wa kwanza wa nchi ya Marekani alikuwa George Washington mwaka 1789. Baada ya kuteuliwa mwaka mmoja baadaye, Franklin aliweza kufariki mwaka 1790, yaani mwaka mmoja tu baada ya George Washington kukamata nyadhifa ya kuwa rais wa nchi ya Marekani. Ndiyo maana anasema hakushika nafasi hiyo ya urais kutokana na matatizo ya kiafya, kwani alikuwa na muda mchache wa kuishi duniani. Ndiyo maana nafasi yake ilichukuliwa na George Washington. Huyu ndio Benjamin Franklin. Hakuwahi kuwa rais wa Marekani, lakini mchango wake unaheshimika nchini Marekani. Ndio maana wakafikia hatua ya kumweka kwenye noti ya dola 100 ya nchi ya Kimarekani. Huyu ndio Benjamin Franklin.